Babu istihbabi tashmiti al-atisi idha hamida Allah ta'ala wa karahiyati tashmitihi idha lam yahmad Allah ta'ala wa bayani adabi tashmiti wal itas wat tathaub. Mlango wa kupendelea kumwombea rehma mwenye kwenda chafya. Tashmit, kumwombea rehma au kumpa nguvu mwenye kwenda chafya, yani kumwambia yarhamuka yarhamuka Allah, lakini kwa sharti idha hamida Allah ta'ala, atakapomshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu. Yani akienda chafya alafu akasema alhamdulillah, ndio wewe umwambie yarhamuka yarhamuka Allah. Isiwe hajasema li alhamdulillah, wewe unamwambia yarhamuka Allah. Kuna sharti afanye yeye kwanza kusema alhamdulillah, yani shukrani za Mwenyezi Mungu, alafu ndio umwambie yarhamuka Allah, Mungu akurehemu. Utamwombea atakapotekeleza yeye kwanza lile lilompasa baada ya kwenda chafya. Wakarahiyati, na kuchukiwa tashmiti, kumwombea rehma, idha lam yahmadillah taala, atakapokuwa hajamshukuru Mwenyezi Mungu. Kaenda chafya halafu akusema alhamdulillah, tena wewe ni makruhu kumwambia yarhamuka yarhamuka. Ilikuwa aanze yeye halafu wewe ufanyeje? Umwambie. Inafanana wakati mwingine tunachukulia kama utani, mtu hajakutolea salamu unaambia wa alaikum salam. Ilitakiwa aanze yeye kusema asalamu alaikum, halafu wewe ndio umwambie wa alaikum salam. Yaani kuna la kuanza na la kuongeza, la kumalizia. Sasa huyu naye aseme alhamdulillah, halafu wewe ndio umwambie yarhamuka yarhamuka Allah. Sio unamwambia yarhamuka Allah kabla ya kusema alhamdulillah. Ni makruhu, si haram, ni makruhu. Pengine unasema vile kwa ajili ya kumfundisha, lakini atakiwa yeye aseme alhamdulillah, alafu ndio umwambie yarhamuka yarhamuka Allah. Hata katika maisha we ni mtu mzima, alafu akaja mtu hajakuamkia akamwambia marhaba, alitakiwa aseme shikamoo, alafu ndio umwambie nini? Na wakati mwingine inakuwa kama unamfanyia inda na kejeli kwamba wewe hujui kuamkia watu, Tunakwambia marhaba. Kwa hivyo ni makruh. Kilichotakiwa aanze yeye yarhamukallah, yeye aseme alhamdulillah, alafu mwambie yarhamuka, kama alipokuwa aanze yeye asalamu alaikum, mwambie wa alaikum salam na mambo kama hayo. Akisema shikamoo, umwambie marhaba. Kwa hivyo hayo anayasema. Watasaub, na kwenda miayo. Wale wanaokwenda miayo nao vile vile kuna dua yake ataisema huko katika kwenda nini? Kwenda miayo. Miayo ni vile kuwa unatoa hewa kwenye kinywa kwa kufungua mdomo wote. Na mara nyingi ni ishara ya kuchoka. Mara nyingi ni ishara ya kuchoka, na miayo ikiongezeka basi usingizi hauko mbali. Basi ujue huyo mtu sasa hivi atalala, hachelewi sana. Tumevamiana eh? Ndio tasaubu hiyo eh? Haya, tuzianze hadithi zinazohusu mlango huu. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala inna Allaha yuhibbu al-utasa wa yakrahu at-tasauba fa idha atasa ahadukum wa hamida Allaha ta'ala kana haqqan ala kulli muslimin sami'ahu an yaqula lahu yarhamuka Allah wa amma at-tasaubu fa innama huwa min shaytanin fa idha tasaaba ahadukum falyaruddahu ma istata'a fa inna ahadakum idha tasaaba dhahika minhu shaytan. Rawahu al-Bukhari. An Abi Hurairata, kutoka Abi Huraira radhiyallahu anhu, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume sallam kasema, inna Allaha yuhibbu al-utasa, Mwenyezi Mungu anapenda chafya, wa yakrahu tasauba, na anachukia kwenda miayo. Kwamba miayo si jambo la nzuri, lakini chafya ni jambo zuri. Hii ukiileta katika science inaweza ikakupa changamoto, lakini watatusaidia wataalamu. Kwenye chafya kuna kusafisha damu. Chafya inasafisha nini? Damu. Inafungua mishipa iliyokuwa imekwama katika kwenda nini? Kwenda chafya.
Ndio maana unatoa vitu mbali mbali, unaweza ukatoa upepo, unaweza ukatoa kwenye pua vikatoka vitu, kwenye mdomo vikatoka vitu. Chafya inakuwa ni kutakasa. Hata gari zinakwenda chafya wakati mwingine, baadhi ya mashine zinakwenda chafya wakati mwingine. Ni kama kuflash, kama kusafisha. Lakini miayo mara nyingi inakuwa ni mkwamo fulani unaosababishwa na kuchoka kwa mishipa, nerves, katika kufanya kazi. Na ndio maana baada ya miayo hakuji uchangamfu, lakini baada ya chafya kunakuja uchangamfu, unaweza kufanya kazi. Lakini baada ya miayo unaweza kuja usingizi, unaweza kuja kuchoka. Na mara nyingi kwenye miayo hutoi kitu kuliko kutanua tu viungo vyako. Na wako wanaoambiwa kwamba walikwenda miayo mpaka mataya yakashindwa kurudi yalivyokuwa. Alafu mdomo ukaganda hivyo pakabaki, hayakurudi tena, kama mkasi uliokwama umefunguliwa alafu ukanasa, hauwezi kurudi tena ulivyokuwa. Kwa hivyo kwenye miayo kidogo kuna kitu negative, lakini kwenye chafya kuna kitu positive. Katika chafya kuna kama maendeleo fulani ya afya, lakini kwenye miayo kuna kama kurudi nyuma kiasi fulani kiafya. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna Allaha yuhibbu al-utas, Mwenyezi Mungu anapenda kwenda chafya, wa yakrahu tathaub, na anachukia kwenda miayo. Fa idha atasa ahadukum, basi atakapokupata chafya mmoja wenu, wa hamidallah ta'ala, akamshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu, kana haqqan ala kulli muslimin, itakuwa ni haki kwa Muislamu, kwa kila Muislamu, sami'ahu, kamsikia kenda chafya, an yakula, alomwambie yarhamukallah, Mungu afanyeje? Akurehemu, amuombee dua. Kwa hiyo kila aliyesikia chafya aseme yarhamuka, yarhamukallah, kumwambia yule aliyekwenda chafya. Wa ama tasaubu, ama miayo ambako ni kutoa pumzi kwenye mdomo kwa kufungua mdomo wote, kinywa kizima, fa innama huwa min shaitanin, anasema huu unatokana na udhaifu na shetani. Shetani anapita kwenye udhaifu. Fa idha tasaaba ahadukum, atakapokwenda miayo mmoja wenu, faliuraddahu mastafa, aurudishe anavyoweza, yani apeleke mkono mdomoni, azibe kadiri anavyoweza, asiachie ule miayo kumtawala. Fa inna ahadakum, kwani hakika mmoja wenu, idha tasaba, anapokwenda miayo, dhahika minhu shaitan, shetani humcheka, akaambia hilo hilo tumeliweza hilo, anakuzomea. Zamani ulipokuwa mdogo ukiambiwa hilo hilo mara unalia, na we hapo sijidai unajificha unajikaza. Zamani ukiambiwa hilo hilo unalia, sikunyoshei kidole, unajijua mwenyewe, hilo hilo mara unalia. Kwa hivyo shetani naye ukenda miayo anakwambia hilo hilo, anakuzomea, anakufanyia dhihaka. Rawahu al-Bukhari. Kaipokea nani? Bukhari. Wa anhu, na kutoka kwake tena Abi Huraira, ani nabii sallallahu alayhi wasallam qal idha atasa ahadukum falyaqul alhamdulillah waliyaqul lahu akhuhu au sahibuhu yarhamuka Allah fa idha qila lahu yarhamuka Allah falyaqul yahdikumullahu wa yuslihu balakum. Rawahu al-Bukhari. Huu ndo ukamilifu sasa wa dhikri nzima katika mambo ya kwenda miayo na kwenda chafya. Hapa anasema wa anhu, na kutoka kwake Abi Huraira, ani nabii sallallahu alayhi wasallam qal, kwamba Mtume sallam kasema idha atasa ahadukum, atakapokwenda chafya mmoja wenu, faliyaqul, na aseme yule mwenda chafya, alhamdulillah. Baada ya kumaliza kwenda chafya amshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mishipa imefunguka na damu inatembea. Waliyaqul lahu akhuhu, na aseme kumwambia yeye ndugu yake aliyepo karibu, anakusudia ndugu yake Muislamu, au sahibuhu, au rafiki yake mwenzake aliyekuwa naye, aseme yarhamukallah, Mungu akurehemu. Fa idha qala lahu, atakamwambia hivyo yarhamukallahu, Mungu akurehemu, faliyakul, na yeye aliyokwenda chafi arudishe kwa kusema yahdikumullahu, akuongozeni Mwenyezi Mungu, wa yuslihu balakum, na atengeneze mambo yenu. Akuongozeni Mwenyezi Mungu na atengeneze mambo yenu. Na hizi zote ni dua. Rawahu al-Bukhari, hadithi amepokea nani? Bukhari. Na humu mna mathawabu kemkem, lakini ndo yanatupotea hivi hivi, yanapita hivi hivi. Haya ni maokoto wazee, haya ni nini? Maokoto ya thawabu, lakini yanatupita hivi hivi maokoto ya namna hii.
Kapokea Bukhari. Wa an Abi Musa radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqulu idha atasa ahadukum fahamidallaha fashammituhu fa in lam yahmadillah fala tushammituhu, rawahu Muslim. Kutoka kwa Abi Musa radhiyallahu anhu qala, amesema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume sallam akisema idha atasa ahadukum, atakapokwenda chafya mmoja wenu, fahamidallaha, akamshukuru Mungu, yani akasema alhamdulillah baada ya kwenda chafya, basi fashamituhu, mtieni nguvu, mtieni nguvu, manake muombeni dua, mumwambie yarhamuka yarhamuka Allah. Fa in lam yahmadillah, asipomshukuru Mungu, fala tushammituhu, msimuombee hiyo dua, msimpe nguvu, msimwambie yarhamuka Allah, kwa sababu ye mwenyewe hakutimiza wajibu wake kwanza kwa upande mmoja. Kwa hivyo na nyinyi msimtimizie jambo lolote kwa upande wa pili, kwa sababu hakutaka kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo inaonekana dhahiri kwa hilo ni sharti, ili uambiwe yarhamukallah, we useme alhamdulillah. Umeona, katika Uislamu kuna mambo huyapati mpaka na we ufanye mambo. Fanya jambo na we ufanyiwe jambo, ukiacha kulifanya na we hutofanyiwa. Moja ni hili hapa, na mengi yako katika mtindo kama huu. Rawahu Muslim, hadithi ikaipokea Muslim. Wa an Anas radhiyallahu anhu qala, na kutoka kwa Anas Mungu amradhi kasema, atasa rajulani, walikwenda chafya watu wawili, inda nabii sallallahu alaihi wasallam, mahala alipo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fashammata ahaduhuma wa lam yushammit al-akhar, mmoja akamtakia rehma mwenzake, mwingine hakumtakia rehma mwenzake. Faqala, akasema, alladhi lam yushammitu, yule ambaye hajamtakia rehma, atasa fulanun, amekwenda chafya fulani, fashammatahu wa atastu falam tushammitni. Fashammattahu, kuna shadda mbili, atasa fulanun fashammattahu, yuko mtu fulani kenda chafya ukamtakia rehma, wa atastu, na mimi nilikwenda chafya, falam tushammitni, hukunitakia rehma. Faqala, akasema, hadha, huyu niliyemtakia rehma, hamidallaha, alimshukuru Mungu, alisema alhamdulillah, wa innaka lam tahmadillah, lakini wewe hukumshukuru Mungu, hukusema alhamdulillah, ndio maana sikukutakia rehma. Kwa hivyo hadithi hii inathibitisha kwa vitendo yale yaliyosemwa kwamba asiyesema alhamdulillah asiambiwe yarhamuka yarhamuka Allah. Aliyesema alhamdulillah ndo aambiwe yarhamuka yarhamuka Allah, kwa sababu ikatimiza wajibu kwa upande wake, na yeye kwa upande wa pili atimiziwe haki yake. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallam idha atasa wadaa yadahu au thawbahu ala fihi wa khafadha au ghadha biha sautahu shakka rawi rawahu Abu Daud wa Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Na kutoka kwa Abi Huraira tena radhiyallahu anhu qala, Mungu amradhi amesema, kana alikuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mjumbe Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie, idha atasa, anapokwenda chafya yeye mwenyewe, wadaa yadahu, huweka mkono wake, au thaubahu, au nguo yake, ala fihi, kwenye mdomo wake, anafanya hivi au hivi, au nguo, kwa maana ya mkono wa nguo yake anaziba. Wa khafadha, na hushusha sauti, au ghadha, au huidhibiti sauti, biha, kwa kufanya hivyo, sautahu, sauti yake anaishusha au anaidhibiti kwa kufanya hivyo sauti yake. Shakarawi, kati ya shaka mpokezi kwamba anaishusha au anaidhibiti, lakini katika kudhibiti ndio kushusha na katika kushusha ndio kudhibiti, hakuna tatizo kubwa. Rawahu Abu Daud, amepokea Abu Daud wa Tirmidhi na Tirmidhi, waqala, akasema hadithun hasanun sahih. Kwa hivyo usijiachie sana ile chafya ukaiachia mno. Tulikuwa naye mtu mmoja hapa, siku hizi ndo haji sana, akenda chafya yeye ndo anajiachia kabisa mpaka shuzi linamtoka. Hata dhibiti kidogo, usiiachie kupita kiasi, na ina hatari zake, hasa mahala mnapokula au mnapozungumza na watu. Kuna wengine wakaenda machafya, vinatoka vitu vinawarukia watu wengine, inakuwa ni karaha kubwa sana machafya. Usikae naye karibu wenu. Haya, kasema rawahu Abu Daud Wa Tirmidhi waqala hadithun hasanun sahih, amepokea Abu Daud na Tirmidhi na wakasema hadithi ni nzuri na ni sahihi. Wa an Abi Musa, na kutoka Abi Musa radhiallahu anhu qala, Mungu amradhi, kasema kana alyahudu, walikuwa Mayahudi, yataatasuna, wanakwenda chafya, inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mbele ya Mtume sallam, yarjuna an yaqula lahum, wakitarajia kuwa Mtume atawaambia yarhamukumullahu, Mungu akupeni rehma. Fayaqulu, na wao waseme yahdikumullahu wa yuslihu balakum. Naye Mtume akawa anasema yahdikumullahu wa yuslihu balakum, akuongozeni Mwenyezi Mungu na atengeneze jambo lenu. Rawahu Abu Daud wa Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Hadithi hii inaonyesha kuwa Mtume salam mbele ya Mayahudi alikuwa hamalizi mambo, hawaambii yarhamukumullah, anakuja kwenye lile la pili, yahdikumullahu wa yuslihu balakum, aliongoze Mwenyezi Mungu, akuongozeni Mwenyezi Mungu na atengeneze jambo lenu. Lakini Mungu akupeni rehma hawaambii, anakata, hawapi kitu kamili. Na wao walikuwa wanajua kwamba Mtume salam, Muislamu akienda chafya atamwambia yarhamukallah, yule akisema alhamdulillah. Kwa hivyo walikuwa wakijipeleka chafya kwa maksudi mbele ya nani? Mbele ya Mtume sallam. Acha! Acha! Sasa anawaangalia, mnataka dua yangu eh? Yahdikumullahu wa yuslihu balakum. Anakwenda moja kwa moja, Mungu akuongozeni na atengeneze jambo lenu, msinitege, mimi sitegwi. Kwa hivyo anakwepesha kile kipande cha kuwaombea rehma, anaishia hichi kipande cha mwisho cha kuwatakia Mungu awaongoze na kuwatengenezea mambo yao. Kwa sababu nao walikuwa wajanja katika dini, hawataki kumwamini, lakini dua yake wanahitaji. Ndio yale ya kusema tukiwepo hatupendezi, lakini kutukosa hawawezi. Waswahili wanasema tukiwepo hatupendezi, lakini kutukosa hawawezi. Kwa hivyo walikuwa wanamfanyia mitego mitego, lakini alikuwa anaijua ile mitego, anawakwepa. Haya, Rawahu Abu Daud wa Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Hao ni Mayahudi, watu wa imani nyingine. Wa an Abi Sa'id al-Khudri, na kutoka Abi Sa'id al-Khudri radhiallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam kasema, idha tasaaba ahadukum, atakapokwenda miayo mmoja wenu, falyumsik biyadihi, azuie kwa mkono wake, ala fihi, kwenye mdomo wake, fa inna shaytana yadkhulu, kwani shetani anaingia. Rawahu Muslimun, amepokea Muslim. Kwa hivyo miayo unatakiwa uweke mkono hapa, akili unajiachia. Sio utaratibu aliopendekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Weka mdomo, si lazima mkono wako kuweka kwenye mdomo kwa kudhibiti, japo kwa kuweka tu kidogo kidogo hivi angalau. Na si zamani tulipokuwa tunalelewa wadogo ndio hivyo, ukaenda miayo, we weka mkono kwenye mdomo unaweka, usije tena ukafunga kamba ukajibana. Weka tu kidogo mkono hapa kuzuia usijiachie, tofauti na chafya. Chafya unaweza ukajiachia, unaweza kuweka mkono, lakini miayo uweke nini? Uweke mkono. Huo ndo mwongozo wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rawahu Muslimun, hadithi hii kaipokea Muslim. Shetani asipate kupenya.